WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh.
Mtazamaji, karibu sana, karibu sana katika kipindi chetu cha Joyce Kiria WanawakeLive. Tumekutana tena ambapo kwa kweli bado tuko hapa hapa. Tulikuwa tunasubiria tu siku yetu ifike na muda wetu ufike ili tuendelee na Dr. Ave Maria. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba wiki iliyopita kwa kweli ilibidi kutokana na muda yani ukaisha tukijadili hili swala la michepuko ambalo limekuwa ni janga la kitaifa ambalo linasababisha madhara makubwa katika familia. Wakina mama sasa hivi wanalia na michepuko, waume zao watulii ndani. Wanawake nao siku hizi unaambiwa nao wana michepuko vile vile. Kwa hiyo yani ni tatizo kubwa kweli kweli. Kwa hiyo imebaki tu kundi dogo ambalo ni la wale wadada ambao wanasimama na wamama wanaosimama barabarani, ndio wanaoitwa makahaba, malaya, machangudoa. Lakini ukija kuangalia wengi tunafanya hizo biashara, wengi tunafanya huo uchangudoa na ukahaba na nini. Kuna jina Dr. Ave alilitumia la uasherati. Kwa hiyo wengi tunafanya. Nikasema unaponyoosha kidole angalia hivi vitatu vinakutazama. Ukishajitafakari ujue sasa wewe unawajibikaje katika kuhakikisha kwamba tunarudisha taifa letu katika maadili mazuri. Watu tutulie na familia zetu, tutulie na mahusiano. Yani kama una mchumba wako, una boyfriend wako, girlfriend, tulia naye. Kila mtu akiweza kufanya hivyo, basi tutaweza kunusuru taifa letu na janga hili, kwa sababu hiyo ndio njia kuu ya maambukizi. Na tunasema kwamba tunataka kufikia 2000 na ngapi tu hakuna maambukizi mapya. Sasa itawezekana vipi? Na sasa hivi michepuko ndio imekuwa dili. Lakini sisi tunasema michepuko sio dili, tuachane na hayo mambo. Sasa tulimaliza hivyo wiki iliyopita. Sasa hivi leo tukasema kwamba tutaendelea na Dr. Ave Maria aje atuambie sasa yale masuala ya msingi kabisa ambayo sasa hivi yalikuwa yanajadiliwa katika taifa letu, lakini bunge maalum la katiba likachukua likizo kidogo mpaka mwezi wa 8, lakini tuna haki pia ya kufahamu mambo mengi ambayo yalitokea, yanayoendelea na yanayotakiwa pia kufanyika. Kwa hiyo tukaona kabisa kuna swala ambalo lilichukua sura sana, yani nafasi kubwa la serikali 2, 3 na 1. Moja japo ilikuwa haijitokezi sana. Lakini yeye yuko hapa leo sasa kutupatia elimu, kutupatia uelewa. Usiende tu na kama bendera fata upepo kwa sababu umemwona kiongozi wako. Hapana, wewe uwe sababu ya mabadiliko. Kama ni 2, hakikisha ni kitu ambacho kinaleta maendeleo. Kama ni 1 au ni 3, hivyo hivyo. Kwa hiyo jua zaidi ya kwamba ni serikali 1 au 2 au 3. Zaidi ya hapo ndicho tunachokitaka leo. Kabla hatujakwenda katika mada yetu, kwa kweli ni desturi yetu kuwashukuru wale ambao wanatupa hii fursa, ambao ni mtandao wa Tigo pamoja na watengenezaji wa Magodoro Dodoma QFL, bila kusahau watengenezaji wa Family Medicated Soap pamoja na Family Dent. Wao ndio wanaotupatia fursa hii. Kwa hiyo kwa kweli ni vyema tukawapa shukrani zao ili na kutambua mchango wao, kwa sababu wasipokuwepo, ndugu yangu, WanawakeLive sijui kama utaiona. Kwa hiyo sasa ni muda ambao naomba nimkaribishe, nimlete kwenu Dr. Ave Maria, jembe letu ambao tumekuwa nalo hapa mara kwa mara. Nadhani tushakuwa naye hata sio tu ile mara ya mwisho, lakini tushakuwa naye tena wakati mwingine nje ya studio huwa tunamrekodi mara kwa mara. Kwa hiyo ni mtu wetu yani hapa. Sasa awali yoyote tumpongeze kwa sababu mara ya mwisho alipokuja hapa wajumbe wa bunge la katiba walikuwa bado hawajatangazwa. Kwa hiyo tukawa hatujajua kama na yeye atakuwepo. Kwa hiyo mradi amekuwepo, basi tumpongeze. Dokta, tunakupongeza sana.
Asante.
Hongera sana kwa kuwa mjumbe katika bunge maalum la katiba.
Asante, nashukuru.
Lakini vile vile sijui nikupe pole kwa maana ya mvutano ambao umekuwepo, yani si kazi ndogo.
Ni kweli. Ni kweli kama ninavyosema, nashukuru kwa hizo pongezi kwa sababu ni fursa adimu na mimi kwangu ni mara ya kwanza kuweza kushiriki katika hiki kitu, na ninashukuru kwamba ni kitu cha kihistoria, na ninamwomba Mungu kwamba angalau kile ambacho tulikidhamiria kiweze kutokea.
Lakini labda nikianza kuongelea huu mvutano ambao umeendelea mpaka hapa tulipofikia. Ni kweli mpaka sasa hivi tumeshajadili sura mbili.
Tu.
Sura mbili, sura ya kwanza ina ibara 9, sura ya 6 ina ibara 10. Lakini mimi nasema ni kwamba tumepiga hatua. Kama tutaweza kufungua hicho kitendawili, hivyo vingine si tatizo. Tatizo linaanzia wapi? Kabla hatujaanza kwenda kwenye hiyo serikali moja au mbili au tatu au nne, kabla hatujafika huko, ni kwamba kwa kifupi tu tulipofika tukaambiwa cha kwanza lazima zitengenezwe kanuni. Ndo hapo mvutano ukaanza anza, manake tulipewa rasimu ya kanuni. Kwa nini tunaletewa rasimu ya kanuni? Tulitakiwa tujitengenezee, yani yakaanza yale makundi. Lakini kama utakumbuka katika kile kipindi cha mwanzo wa mwaka huu niliongelea kwamba kusema ukweli, mlolongo mzima, mjadala mzima, mchakato mzima wa utengenezaji wa katiba mpya umetekwa na wanasiasa na itikadi zao. Nilikiongea, na hiki ndio tunachokiona mpaka sasa. Tumekwenda zile kanuni zimejadiliwa, lakini nadhani kitu kulikuwa na mvutano mkubwa ni ajenda za siri za vyama. Kwa hiyo zikaenda zikachukua hizo siku unazoziona, kwa kweli ilikuwa ni pressure kila siku, watu mnaamka na pressure. Lakini baada ya kama siku 5 tangu tumeanza pale vikao, tukajikuta tumepata mialiko. Mnaalikwa. Kanuni hazijatoka, hata ile rasimu ya kwanza ambayo inashughulikiwa haijatoka. Mnaalikwa, tunaomba tukutane katika ukumbi wa Pius Msekwa. Kule tunataka kwenda sisi watu ambao hatutokani, hatuna misimamo ya vyama, twende tukajiweke, sisi ndo tutakuwa watetezi wa katiba ya wananchi. Naomba niwe mkweli. Nikasema na ni kanuni hazijatoka. Hiyo katiba ya wananchi, kwani hiyo nyingine inayoshughulikiwa ni ya mapaka? Nikasema jamani, let us wait. Manake la sivyo tunajikuta hapa, tutajikuta tunaingia kwenye vitu migogoro isiyokuwa ya kawaida. Lakini naomba nikueleze. Immediately, fikiria grupu linalosema kwamba litatetea katiba ya wananchi liliundwa kabla hata kanuni hazijatoka. Kwa hiyo hapo ina confirm ile nililokuwa nimesema.
Limeundwa.
Sasa nilipokwenda kutazama mle ndani, hilo linaloitwa watetezi wa katiba ya wananchi ni nani? Ni vyama vya siasa. Kwa hiyo mgogoro ulishakuwepo tangu kabla hatujaanza hata kuitazama hiyo rasimu yenyewe inatazamikaje. Kabla ambapo hatujatazama hata hizo kanuni za kuongoza majadiliano zitakuwaje. Kwa hiyo tukawa na kundi ambalo vyama vya siasa vimeliunda, lakini vikatumia jina lingine kwamba wao ni wa vyama wanaotetea rasimu ya wananchi, lakini tuko pale kutengeneza katiba ya Watanzania. Sasa hao wananchi wanaowataja wao ni akina nani sijui. Kwa kweli mimi pale kidogo ilinipa tatizo, sikuhudhuria. Tumekwenda sasa, ndio hapo tulipoona kila siku consultation, kila siku majadiliano, kila siku consultation, kila siku majadiliano. Tumekuja tumezipitisha zile kanuni kwa mbinde kama vile unavyoona, lakini ile tumeanza tu sasa tuje tuanze tupokee hiyo rasimu ili tuweze kuanza kupanga ratiba ya majadiliano, ukatokea mgogoro. Mgogoro wenyewe sura ya kichama, ukitazama ni chama versus vyama. Sasa inakuwa kidogo inakera watu. Tunajua jinsi ambavyo wajumbe tulivyoteuliwa. Kulikuwa na wale ambao mimi nilisema ni kosa, wabunge wote na wawakilishi wote, alafu wakaletwa tena kutoka kwenye vyama vya siasa 42. Baada ya hapo tukaja kuletwa wengine. Mimi nimetokea kundi la elimu za taasisi za elimu, kuna taasisi za wavuvi, kuna taasisi za wakulima. Mimi tegemeo langu tukifika pale, kwa kuwa tuna huu uwakilishi wa hizi jamii tofauti, kwa umoja wetu ndo tutatengeneza Tanzania. Kwa sababu si mimi ukiniuliza changamoto zilizo katika taasisi ya elimu za elimu nitakutajia, na hizo ndio ambazo ninataka zipiganiwe ziingie ndani ya hii katiba mpya.
Kwa hiyo ngoja kwanza, wewe ulienda kwa ajili ya kundi gani?
Taasisi za elimu. Kwa kufundisha kwangu chuo kikuu, chuo changu kilinipendekeza.
Taasisi za elimu. Kwa hiyo wewe unafundisha chuo kikuu.
Ndiyo, Muhimbili, chuo kikuu Muhimbili.
Chuo gani? Okay. Kwa hiyo ndo na hivi vyuo vingine vyote vyuo vikuu.
Ya tulikuwa jumla 20, 13 tunatoka taasisi za elimu zilizoko Tanzania bara na 7 wanatoka taasisi za elimu zilizoko Tanzania visiwani. Kwa hiyo tukakutana pale.
Okay.
Lakini kufika pale tukaambiwa kuna tukajiunge tena na umoja mwingine unaoitwa Katiba ya Wananchi. Nikasema hapana. Maanake hapo nitajikuta nimepoteza malengo. Kwa sababu unapokuwa katika mkakati usitafute maadui, unatafuta watu wa kukusaidia kupitisha hoja yako.
Nikaanza kuona tayari kuna tatizo. Sasa tulipoanza ule mjadala tu moja kwa moja ikaanza ni issue. Na kulikuwa na mvutano kidogo sana, ulikuwa mkali sana. Haya, tukaenda kwenye kujadili sura ya kwanza na sura ya sita. Sura ya kwanza inazungumzia yenyewe mambo makubwa yanayozungumzia ni muundo ule wa serikali tunautaka wa namna gani. Kwa hiyo utakuta jina, sura ya kwanza inaanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina, mipaka, alama.
Ndio sura ya kwanza.
Hiyo ni sehemu ya kwanza, alama, lugha na tunu za taifa. Hiyo ni ibara ya kwanza mpaka ya nne. Sehemu ya pili inaongelea mamlaka ya wananchi, utii na hifadhi ya katiba. Na hiyo ina mamlaka ya wananchi, watu na serikali, ukuu na utii wa katiba, hifadhi ya utawala. Na unakwenda sehemu ya sita, na sura ya sita, na yenyewe unakuta ina matatizo hayo hayo, inaongelea muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hizi mbili, sura mbili zilionekana zinashabiana, zijadiliwe kwa pamoja. Ndio hapo mgogoro ulipoanza. Sasa tumekwenda pale, kila watu wakati ule watu inajadiliwa kanuni, sisi wengine tuliamua kukaa kitaasisi. Tukaanza kujadili, je, sisi kama wadau wakuu wa elimu tunaowakilisha taasisi za elimu tunaionaje hii rasimu? Tukaipitia, tukawa na sisi na ya kwetu, tukayaongea, tukayatengeneza, tukaweka. Bahati nzuri na wenzetu wakulima, wafugaji na wavuvi wenyewe waliamua kuungana, wakajiita watumia ardhi. Kwa hiyo na wenyewe, manake humu ukitazama mambo ya ardhi, mambo ya rasilimali hakuna kabisa. Kwa hiyo na wenyewe wakakaa wakatengeneza. Sasa tunaingia kule kwenda kwenye kuzijadili. Sisi tuliwaambia kwanza tunaomba tuelezane matatizo yaliyopo. Manake kitu tulifikiria pale tunakwenda tuende kuelezana, kusaidiana, kushirikishana ni kitu gani tunachokiona. Yaani unajua ukiwa na issue unamwambia mwenzako ili muweze kufikia mwafaka. Lakini bahati mbaya tumefika kwenye hizo kamati tukakuta pale tunaingia kuna misimamo ya vyama. Sasa sisi tukasema huu muundo ni kama ezeko huko juu, ni roofing. Msingi wake tunataka tujue malengo. Matatizo ya sasa hivi, tume ile ilipokuwa inazunguka huko mitaani, watu walieleza matatizo yao ni nini. Ndio yale tunayotaka tuelezane kwanza, tujue yatatatuliwaje. Ndio muundo tutasema matatizo ni haya, tuki acknowledge tutakuwa na uwezo wa kusema tunadhani ni muundo huu utakaoweza kutusaidia kutatua yale matatizo.
Asante sana dokta.
Asante.
Tutarudi kwa ajili ya kuweza sasa kutueleza, kwa sababu muda nilikuwa nasubiri sana nione huo muundo ni wapi nitaweza kupata kuchagua muundo wa serikali ya aina gani nataka.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tumeweza sasa kuanza kupata mwanga, na tunaenda break kidogo tu. Tukirudi Dr. Ave Maria sasa aje atuambie wao walivyokuwa wanaona kwamba ni namna gani tunaweza tukapata muundo mzuri wa serikali kutokana na kuangalia matatizo yaliyopo na utatuzi wake. Tunarudi.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Joyce Kiria WanawakeLive. Leo tunaangalia muundo wa nini? Muundo wa serikali. Lakini sio, yani sisi hapa tunachotaka ni kuona msingi kabla ya rufu ambayo madam hapa Ave Maria Dokta amesema. Kwa hiyo tunataka tuone kwanza huko chini, alafu huko juu utachagua mwenyewe. Sawa? Karibu sana. Ehe, sasa tuambie.
Sawa. Sasa baada ya kuanza kujadili zile sura ya kwanza na sura ya sita, badala ya kujadili hoja tunakuta wenzetu ni mgongano, kila mtu nataka tatu, nataka mbili, nataka tatu, nataka mbili. Kwa kweli niwe mkweli, sisi tukaamua kurudi tuangalie hiki kitu tunachoburuzwa nacho hapa ni nini, kwa sababu sisi tumekwenda tukijua kwamba wananchi wa Tanzania walitoa kero zao. Sasa kwa nini tumekuja tumeishia kero letu linakuwa ni kwenye 2 na 3? Na hata ukitazama sasa wale wachache wawakilishi wa ile tume walipokuwa wanakuja kwenye vyombo vya habari, badala ya kuongelea masuala ya msingi, tunakumbuka miaka miwili iliyopita hapa kulikuwa na mtafaruku mkubwa, gesi itatoka haitoki huko Mtwara, lakini kwenye rasimu hii hakuna chochote kuhusu rasilimali za taifa, kimya. Sasa hivi tunajijua, sasa hivi tumeingia kwenye uranium, tumeingia kwenye ramani ya taifa, tunachimba, kuna madini ya uranium hapa ambayo yanatengeneza nishati ya nyuklia. Kimya. Tuna dhahabu zetu na almasi zetu, kimya. Tulitegemea hiyo ndio ingekaa tukaongelea mustakabali wetu. Tumetoka Vipindi hivyo vilivyopita tumeongelea maadili ya taifa. Taifa letu linaangamia sasa hivi. Kimya, badala yake mjadala mzima ukajikita kwenye tatu, kwenye mbili.
Na mbili. Mm.
Sasa hilo ndo lilikuwa tatizo. Sasa sisi tuliamua kurudi.
Mhm.
Kwanza kuna matatizo na ndio tulikuwa tunaeleza, jamani, wananchi walitutuma nini? Kwa kweli nasikitika, unamkuta mtu anasimama anasema wananchi wake wamemtuma kuja kutetea aidha serikali tatu au serikali mbili.
Mhm. Au.
Naomba niseme huu ni unafiki wa hali ya juu.
Mm.
Hakuna Mtanzania sasa hivi ambaye atamtuma kiongozi wake nenda kaniletee serikali tatu au serikali mbili. Badala yake atataja matatizo ya msingi.
Mhm. Mhm.
Matatizo ya msingi ndio haya ambayo tunakaa tunaongelea.
Mm.
Hii nchi yetu imeundwa na 51% wanawake, 49% wanaume.
Mm.
Je, hao wanawake na wanaume wa Tanzania hii matatizo yao ni nini?
Mhm.
Wiki moja tu kabla ya kuanza bunge maalum la katiba, kulikuwa na maandamano na migomo karibu Tanzania, kila kona ya Tanzania. Wafanyabiashara wamegoma, hawataki kulipa kodi.
Mm.
Hawataki kulipa kodi, wanasema kodi kubwa ipungue, hawataki kulipa kodi. Sasa sisi tulipoamua kwenda tukasema kwanza hebu twende tukatazame huo mfumo uliopendekezwa kwanza wa hizo serikali tatu ulioko kwenye rasimu ni nini?
Mhm.
Maanake tusije tukajikuta tunatoa maneno bila sababu.
Mhm.
Kwa kweli ule mfumo ni wa kutegemea kodi. Sasa hiyo kodi ambayo mimi nikiwa kama ninawakilisha taasisi za elimu nikasema kwa kweli hiki kitu siwezi kukisapoti, kwa sababu sisi wafanyakazi sasa hivi tunapigana na sisi tunataka, tumechoka, kwa sababu hii nchi inaendeshwa na waajiriwa. Waajiriwa hujadiliana, hawajadiliani na wewe. Kabla ya kupata mshahara wako kodi imeshapigwa panga. Uwe kwenye taasisi za umma, uwe kwenye taasisi za binafsi, unapigwa panga, mshahara umeondoka. Pasenti ile kodi yako imekatwa. Lakini wenzetu wafanya biashara, oh, kuna kukadiriana, kuna kutoa cha juu, kuna kufanya nini. Sasa lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda kwenye mfumo ambao mzigo wa kodi utapungua. Sasa kabla ya kuanza kutuongezea kwamba kutakuwa na serikali ya tatu ambayo itategemea kodi, tulitegemea hiki kitendawili cha ulipaji kodi kwanza kitatuliwe. Kwa hiyo ndio issue namba moja. Kwa hiyo hao waandamanaji huko waliokuwa wanafunga maduka yao wanakataa kulipa kodi, waelewe wakisema ndio wanataka hiyo serikali ya tatu, hata hiyo asilimia waliokuwa wameambiwa sijui itakatiwa na kile kimashine itaongezeka.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama hatutatatua hilo, ndio nilikuwa nasema kuna misingi huku chini. Mmoja wapo ni huo, utapata wapi rasilimali?
Mhm. Mhm.
Zile rasilimali zitarudije kuwa za kuwafaidia wananchi kwa ujumla wao na sio wachache?
Mhm.
Maanake utakaposema unaongeza ngazi za madaraka huko juu, ina maana sisi tulioko huku chini ndio tutaendelea kuwasapoti walioko kule juu, kitu ambacho sidhani kama ni halali.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni namba moja.
Mhm.
Lakini baada ya kuangalia mpango mzima jinsi ulivyokwenda, tukasema hapa, hebu labda turudi kwenye maoni. Maoni yalitolewa vipi vipi? Manake hiyo sasa ni vitu vitaeleweka kidogo, tuweze wote kujua. Tulipokwenda kule, ni kweli kutokana na takwimu, kitabu cha takwimu tulivyofika kule tumepewa. Kabla ya hapa huku kwingine kote tulikuwa hatuna takwimu, tulikuwa kule tukaenda tukapewa ili tuweze kujua ni jinsi gani hayo mawazo yanayoitwa wananchi.
Yaani sio kwa nini kuna kitu naomba tu utanisamee. Kuna kitu ambacho bado nahisi kwamba nahitaji kuelewa vizuri labda na mtazamaji. Kwa hiyo unaposema serikali tatu, unataka tatu, ujue kwamba utaongeza kulipa kodi.
Ndiyo, kutokana na muundo uliopendekezwa.
Ehe, kwamba wewe kama mwananchi wa kawaida utaongeza kodi.
Yeah. Ndiyo.
Kama sukari ulikuwa unanunua 2000 utanunua 2200 au 500.
Ndiyo.
Si ndio maana yake?
Ndiyo. Nitawaeleza inaongezekaje kwa sababu yani ndio hiyo nitakuja kuielezea hapo.
Okay, yeah. Yes.
Yeah.
Ehe. Mhm.
Okay. Kwa hiyo ndio nianze hapo tena.
Sasa uendelee. Ehe.
Ni kwamba kwa kuchagua kwa muundo ambao umependekezwa humu ndani, kutakuwa na serikali ya muungano na kutakuwa na serikali ya Tanganyika na kutakuwa na serikali ya Zanzibar.
Mm.
Zikisha kuwepo hizo serikali tatu, jinsi ya utendaji kazi wake ndio huu ambao unaleta mzigo. Kwa sababu ni kwamba yule serikali wa muungano atategemea michango kutoka kwa nchi washirika, wanamchangia, kwa sababu namba moja, hana ardhi.
Kivipi? Mm.
Kumbe ndio sababu ya kwa nini rasimu hii haikuongelea chochote kuhusu ardhi. Namba mbili, haiongelei ardhi kabisa, kwa sababu haina ardhi.
Haiongelei ardhi.
Ardhi ni mali ya nchi washirika zinazoitwa washirika, serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar. Namba mbili, haina rasilimali. Rasilimali ni mali ya nchi washirika.
Serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo ina maana hawa nchi washirika ndio watakao kuwa wanatakiwa kutoa kodi ili kuweza kuilinda, kuilisha na kuisustain ile serikali ya muungano pale juu kwa ridhaa zao. Sasa hapo hapo tunaelezwa kwamba tangu muungano wetu wa mwaka 64 serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechangia katika muungano miaka 3 tu. Na kiwango kilichochangiwa usiulize, yani angalau kuchangia niyo miaka 3. Lakini ukitazama yale mambo ambayo yamependekezwa katika hii rasimu kwamba yawe mambo ya muungano, ni mambo nyeti sana. Umeweka jeshi, halizalishi. Umeweka polisi, haizalishi. Sijui umeweka, yani zimewekwa zile ambazo ni wizara au ni mambo ambayo yanahitaji kuhudumiwa. Sio kwa kiasi kidogo, kwa kiasi kikubwa. Sasa je, itakapokuja endapo yule nchi mshirika akakata kwa mtaji huu, akikataa kutoa, ina maana hamna muungano. Sasa nikasema sawa. Nadhani katika sisi tulipokuwa tunatoa maoni, mtazamo wetu mkubwa haukuwa kufikiria jinsi ya kujiongezea. Nakumbuka watu waliongelea sana ukubwa wa serikali, kwamba serikali ya sasa ni kubwa, imekuwa mzigo, tungependa tuione inapungua. Rais watu walikuwa wanalalamika anasafiri nje, ana msururu mkubwa, ana msafara mkubwa, upungue, hauwezi kupungua kama serikali ni kubwa. Lakini sasa hivi unaambiwa katika yale mambo ya muungano, huyu rais wa muungano atakapokuwa anakwenda lazima aende na wawakilishi kutoka huku kwenye nchi washirika. Kwa hiyo kama sasa hivi rais alikuwa anakwenda na msafara wa watu 80, ina maana atakwenda na wakwake wa muungano, atakwenda na wale wa ushirika na wa mshirika huyu. Tutakuwa tuna nafuu, tutakuwa na balaa.
Kwa hiyo watazidi 80
Watazidi. Na ni kwamba maamuzi yote jinsi yalivyowekwa, kuna tume sijui ngapi zimependekezwa humo ndani. Na tume zenyewe sio kwamba watu kama sisi tutakuwa appointed, ni majaji, yani umeelewa, ni tume za majaji. Kwa hiyo majaji hutampa hela ndogo, jaji utampa hela kubwa. Kila kitu ni tume, kila kitu kuna tume sijui. Kwa hiyo hata amiri jeshi mkubwa sasa hivi tunajua ni rais, lakini katika huo mfumo uliopendekezwa amiri jeshi mkubwa kutakuwa na tume hiyo ya ulinzi na usalama ndio itakayokuwa ndio inakaa kama amiri jeshi mkuu, ambayo inahusisha serikali washirika wanakuja wanakaa naye pale. Kwa kweli, yani ukiitazama ule muundo mzima uliokuwa umependekezwa humo una ukakasi mkubwa sana. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa la pili lililotokea, ambalo sisi kwangu mimi pamoja na wenzangu ambao tulikuwa nao, tuliokuwa katika kamati ile ya elimu, tuliona, manake mimi nitaiongelea kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi karibu kila siku. Lakini baada ya hapo tukasema hebu labda tuangalie rationale imetoka wapi. Ndio tukarudi kwenda kwenye kuangalia sasa mlolongo mzima, utoaji wa taarifa hizi, hizi takwimu zimekusanywa vipi. Huko nako tumekuta kuna tatizo. Kwa hiyo hilo ndio tatizo la msingi ambalo Watanzania tunatakiwa tujiulize. Ni kitu gani hasa ambacho tunahisi sisi tungependa kukiona? Maanake unapotengeneza hii katiba, katiba ni kitu ambacho kitakupa mwongozo ufikie lile jambo ambalo unalitaka. Tumetoka kuongelea ishu za matatizo ya ngono na kuvunjika kwa maadili katika taifa letu. Je, hii katiba itatusaidiaje kufika huko? Tumeona mambo ya kwamba watu wanazidi kuwekwa wengi kwa wengi, wanazidi kuwekwa pembezoni. Sasa hivi huu mchezo wa wawekezaji na uporaji wa ardhi kwa vijiji, kwa wanavijiji umekuwa ni jambo la kawaida. Je, hii rasimu itatusaidia vipi kulinda hizi rasilimali zetu za Tanzania ziweze kutuhudumia sisi kama Watanzania? Hilo bado ni tatizo la msingi ambalo halijaguswa kabisa. Badala yake unasema hizi zilizopo ziendelee, tuongeze structure hapo juu, tuongeze watawala hapo juu, ndio waweze kuanza kuendelea kuzifaidi badala ya kuja kututatulia matatizo. Kuna matatizo makubwa sana ya huduma za afya.
sana.
Sasa huduma za afya zitatatuliwaje? Kila siku tunaambiwa kwamba resources nini, rasilimali hazitoshi, rasilimali pesa. Sasa hivi hapa Dar es Salaam kuna mfumuko wa ugonjwa wa denge. Nisikudanganye, unakwenda sasa hivi na sio wote wanaopimwa. Wakikuona dalili ni 90%, unaanza pale pale management wanakucheki tu kama una malaria, kwa sababu kile kipimo gharama yake ni kubwa. Sasa mimi ndo ninachoongelea, sisi sasa hivi tuko kwenye uchumi wa gesi. Gesi imeshapatikana.
Tungependa tuone ni jinsi gani rasilimali zitarudi. Migogoro unakuta wawekezaji wanakwenda wananunua vijiji, dispensaries, shule za msingi, wamechukua ni ardhi zao. Watu sasa hivi wanakamata maeneo kwa maeneo. Je, hawa vijana wetu watakwenda wapi? Hii rasimu ya katiba, katiba ambayo tunaitengeneza inatakiwa ihakikishe italinda wale watu wetu. Ndio maana nikasema kuna mambo ya msingi hatujajenga, tunaanza kupigana huko juu kwenye paa. Msingi uko wapi?
Mm.
Msingi watu tunaowahudumia ni akina nani? Ni hawa vijana ambao hawasomi, ni hawa wasichana ambao kila mwaka kwa uchache wao utakuta ni 8,000 10,000 wame drop kutoka madarasani kwa ajili ya mimba. Kesho utategemea kuwa na nani? Kwa hiyo hilo ndio tatizo la msingi.
Mm.
Lakini sasa katika hii idadi ambayo ya waliotoa haya maoni, napo ndio hapo umeona kuna tatizo lingine. Mimi sasa nikija nikichukulia kwangu mimi ni mwalimu wa chuo kikuu. Kwa hiyo ninatazama kwenye utafiti, tunasema kuna mambo yale ya kutafuta takwimu. Takwimu zimetoka wapi? Sasa unakuta unaoongoza ni mkoa wa Kigoma
Unaongoza kufanyaje?
kwa kutoa maoni mengi ni mkoa wa Kigoma.
Mm.
Na katika mkoa wa Kigoma unakuta pale Kigoma mjini peke yake ndo wametoa wametoa maoni kuliko wilaya nyingine zozote zile, yani iliyoongoza, ambapo wametoa maoni ni 13,253. Sasa ukienda ukatazama sensa yake ule wilaya ile ina watu wangapi? Ina watu 2,127,930. Kwa hiyo ni wachache kuliko hata Dar es Salaam. Lakini hiyo wilaya imetoa watu wa maoni wengi kulikoni mikoa mingine mingi tu. Maanake kuna mikoa mingine unakuta waliotoa maoni ni 1,000 na mkoa mzima wenye wilaya 3, 4, 5. Sasa hapo kuna tatizo. Na haya maoni unayoyakuta ambayo yanasemwa sijui serikali tatu serikali mbili yametoka kwenye hiyo hiyo mikoa tena, ambapo ndio maana tunasema takwimu hizi hazitutendei haki. Mambo ya msingi ambayo sisi kama wananchi kama wakereketwa tungependa yatokee, ambayo ndio msingi, yamewekwa chini, badala yake yamekuja kujitokeza. Maanake ilibidi tume ijiulize kuna nini huku Kigoma na kuna nini Pemba ya Kaskazini.
Mm.
Manake huko ndo walikodai hizi serikali mbili serikali tatu.
Yaani dokta.
Sasa ni kidogo kunakuta yani ni mjadala ambao kidogo ukienda, manake ujue mara ya kwanza tulikuwa tunajadili, ukipewa rasimu utasema ni rasimu ya wananchi, lakini ukirudi kwenye takwimu unatakiwa ujiulize, wanatakiwa watueleze ilikuwaje.
Mm.
Manake Kigoma itoe maoni kuliko Arusha, kuliko Mbeya, kuliko Tabora. Yani unaelewa kuna maswali fulani anajiuliza. Kwa hiyo kidogo
Ngoja tuende break kidogo. Dr. Ave Maria, mimi bado pia yani bado kwamba ndio huko kote walikopita wakasema serikali tatu au mbili au moja. Waseme hivyo, lakini bado kuna sehemu kuna wakati mimi nilikuwa naanza kupata uelewa kuhusu sasa hizi tatu zitanisaidiaje au mbili zitanisaidiaje. Ukawa unaainisha matatizo yaliyopo, kama hilo tatizo ambalo tumetoka kuliangalia la maadili ya taifa.
Ndio.
Tukaona kwamba mpaka viongozi wenyewe sasa hivi hawana maadili, na ndio maana taifa linazidi kuangamia.
Ndio.
Lakini tumeona pia kuna rasilimali za taifa ambazo zipo nyingi tu, lakini unakuja kuangalia vitu vya msingi kama maji ni shida, madawa ni shida, wanawake wanakufa kwa ajili ya kujifungua kweli.
Ndio.
Sasa kwa nini tusiongelee kwanza matatizo hayo na utatuzi wake utakavyofanyika, ili mwisho wa siku nione kwamba kumbe nikichagua tatu mimi nabeba mzigo, au zikiwa mbili labda mzigo unapungua, au ikiwa moja inapungua kabisa. Yani bado kwenye yani bado mtazamaji, tunaenda break fupi.
Bado. Ndio.
Mimi bado kwa kweli bado kabisa, yani bado mimi sitaki kuona walichagua mbili wala tatu wala moja. Tuone msingi wake kwanza mpaka tuje tuamue sasa kwa haya yote ili yaweze kutatuliwa, tuje na muundo wa serikali huu hapa. Kwa hiyo tunaenda break, tunarudi. Dokta, kwa kweli leo mimi simuelewi.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive, tumerudi na tunaendelea na kipindi chetu cha leo. Leo tulimuita dada Ave Maria hapa dokta ili aweze kuja kutupa ufafanuzi zaidi, kutupa uelewa zaidi wa swala zima la mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Na tukaona kwamba tuliona malumbano yamekuwa marefu sana kwenye swala zima la muundo wa serikali. Wengine wakawa wanang'ang'ana na tatu, wengine wanang'ang'ana na mbili. Lakini binafsi yangu mimi sijaelewa kwa nini mbili, kwa nini moja, kwa nini tatu. Kwa hiyo nina imani kwamba kwa kuwa tumekuwa tunaitumia WanawakeLive kuwaelimisha watu wengi zaidi katika jamii, hii ilikuwa ni platform au sehemu na wewe pia ya kupata uelewa kwa undani, sio tu kwenda kwa sababu umemuona kiongozi wako ameenda huku na wewe ukaenda huko huko. Hapana, tunataka dokta aweze kutupa ufafanuzi. Sasa mimi dokta, kwa kweli mpaka sasa sijaelewa hii kitu, naomba tu niwe mkweli.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yaani nataka nifike mahali nielewe advantage au faida za serikali tatu na hasara zake, faida za serikali mbili na hasara zake, faida ya serikali moja na hasara, yaani nataka hizo ambazo tayari watu wameshazitaja.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ya nne sijaisikia. Kwa hiyo ilikuwepo ya nne.
Zilikuwepo nne vile vile, wanasema serikali ya Pemba, serikali ya Unguja, serikali ya Tanganyika na serikali ya Muungano.
Toba.
Kwa hiyo nne.
Okay, basi mi ninachotaka, yani mwisho wa siku kabisa nione kila moja hasara zake na faida zake, ili kwamba niweze kuwa inirahisishie mimi kuchagua ipi ambayo ina unafuu kwangu. Kwa hiyo yani bado mimi kwa kweli sijakuelewa vizuri.
Nadhani ndio hapo bado hatujakosana mimi na wewe. Kitu kikubwa, tatizo lako la msingi ni nini? Wewe ukikaa kama Mtanzania unahisi ni kitu gani unachokitaka?
Mimi na
Pale ndo panapotakiwa kuwa swala la msingi. Je, kuna tatizo gani ambalo linaendelea katika jamii yetu ambalo tunahisi kwamba linahitaji kulindwa kikatiba, kuwekewa ulinzi na katiba au kufafanuliwa kikatiba? Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo mimi nadhani vinatakiwa vituongoze katika chochote tunachotaka kuamua. Nakumbuka wakati ule wa mchakato mzima wa maandalizi ya hii rasimu, nilikuja na nikashiriki. Nikasema naomba atakayesema anataka sijui serikali ngapi au ngapi, hiyo hainihusu. Kinachotuhusu tunataka tuone ni jinsi gani elimu ya Tanzania itaboreka. Haya mambo ya Division 5 na kila kitu, migogoro kwenye sekta ya elimu tumechoka. Ukitaka kuonekana kidampa namba moja itwa mwalimu wa primary, hatutaki.
Kabisa.
Sasa hicho ndo tunataka sasa hivi, kwa kuwa tunajijua elimu ndio ufunguo wa maisha.
Watoto kwanza wa viongozi.
Tunaomba turudi katiba yetu iweze kuturudishia kule ambako tutaona elimu kweli ni ufunguo wa maisha. La sivyo hii michezo tuliotoka kuijadili katika vipindi vilivyopita ya ukahaba na kutaka shortcut katika maisha haitaisha. Kwa hiyo hii katiba inatakiwa ieleze hicho, namba moja. Namba mbili, afya.
Elimu
Afya ni haki ya msingi, lakini mpaka sasa hivi inaendelea kuwa ni kitendawili ambacho hakiteguliki. Kwa hiyo tunataka hii rasimu yetu itueleze ni jinsi gani Mtanzania atalindwa kikatiba, atalindiwa kikatiba haki yake ya afya. Tunaona mpaka sasa hivi upatikanaji wa afya ni wa kimatabaka.
sana, hata elimu, kila mtu ana struggle.
Elimu ni matabaka, afya ni matabaka.
Ni matabaka, kila kitu ni matabaka.
Shule za serikali ni zinaitwa kayumba, lakini zenye halali zinakwenda.
Za walala hoi.
Ukitazama katika zile 10 bora, sasa hivi ukiikuta humo shule ya serikali una bahati. Sasa tunajiuliza, je, elimu ya Tanzania ni kwa ajili ya hao wawekezaji ambao wanatuwekea kwenye shule ambazo ni za binafsi? Je, huduma za afya tunazozipata sasa hivi, unakuta wote haya wanatuambia tuingie kwenye bima za afya, lakini hiyo bima ya afya mgogoro wake uliopo ni balaa tupu, haijaboreka kwa sababu rasilimali hakuna. Sasa hivi kuna hizo gesi wametuambia zitaanza kutufaidia. Zitatufaidia vipi? Tunataka kwanza maelezo kwenye haya kabla hatujaenda kuanza kuuliza mambo ya mfumo. Tatizo lililotokea ni kwamba hata wakati wa maoni, manake wangekaa wakatuuliza tunataka mfumo gani, watu wangejibu. Sasa bahati mbaya wakati ule wa kukusanya maoni watu walikuwa wanaulizwa kero, likisema linalokukera. Mtu linalomkera ni uhaba wa maji. Mwanamke hawezi kusimama akaongea kitu kingine, serikali moja, serikali mbili, anaijua hiyo serikali yenyewe ni nini?
Serikali moja. Hapo sasa.
Anachokijua ni hospitali. Tuna dispensary hapa kijijini, haina dawa, haina mganga. Na ukienda ukatazama yule anayeitwa dokta pale kijijini, utakuta ni mhudumu wa afya, ambako huku kwingine wanaitwa medical attendant.
Hapo sasa.
Hana chochote, hana sifa yoyote kuongoza kile, lakini ndio huyo ambaye anaokoa maisha ya watu kule vijijini.
Hebu niambie.
Kwa hiyo hiyo ndio tatizo lingine la msingi. Sasa hivi tunaelekea kwenye nishati. Sasa hivi mikaa haiwezekani, mazingira yanaharibiwa ovyo. Hicho ni kitu ambacho tulitegemea hiyo migogoro iende, lakini maadili ya taifa, kizazi chetu kinaangamia, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo tunachosema watu walicholalamikia ni hicho, na ndio maana utakuta mambo ya haki za msingi za binadamu yalikuwa ndio kigezo namba moja kote.
Kabisa.
Haki za wanawake, haki za vijana, haki za wazee, haki za watoto, haki za elimu, haki za kuabudu, haki, yani mambo yote yalijikita kwenye haki.
Mhm.
Sasa hapo ndo nawakaribisha na waita wenzangu wa Tanzania wenzangu.
Mm.
Je, huo mgogoro unaoitwa wa serikali tatu serikali mbili ndio utakao tutatulia haya matatizo?
Mm.
Manake hapa tatizo lililopo, watu tunataka kuona hiki kitendawili cha matatizo ndani ya afya, matatizo katika elimu, matatizo katika maadili, matatizo katika livelihood kwa ujumla na rasilimali za Tanzania zinatatuliwa.
Kwa hiyo Sawa kabisa. Kikiteguliwa. Yes.
Hicho ndo tunachotaka kwanza tukisikie.
Simple. Mhm.
Sasa usituanzishe na mjadala wa mbili tatu, manake mimi nilitegemea baada ya hii miaka 50 ya muungano, sasa hivi tungekuwa tunaongelea tunakwenda kwenye serikali moja. Manake hata watu mkiwa, manake hiyo itatupunguzia gharama ya kusema kuna serikali, manake hapa kuna bunge la muungano huku Wazanzibari wamo na sisi tumo, lakini wenzetu tena wana serikali ya mapinduzi Zanzibar.
Mm.
Sasa hizi ni gharama.
Mm.
Mimi nadhani tungekaa tukajiona kwamba sisi ni Watanzania, tungeelewa ni nini tunachokihitaji na sio mambo ya kusema kule na kule. Na mimi nadhani hata watu wangeenda wakaulizwa, wangeambiwa bwana, unajua huu muundo wa serikali mbili huu ndio unaotufanya tu gharama za maisha ziwe, ndio unaotufanya afya iwe ngumu. Watu wangesema basi kama ndivyo jamani, kila mtu aende kwake.
Tubaki na moja.
Mimi sidhani kama kuna mtu angesema tuwe na tatu ambayo ninizidishie mzigo zaidi. Kwa hiyo hapa mimi nadhani tungekaa kwanza tu wenye tatu akatueleza, maana mpaka sasa hivi tuna mbili.
Kwa hiyo ikiwepo moja ndo mzigo unapungua zaidi.
Nasema mimi kwangu ninaona itasaidia kupunguza, kwa sababu sasa hivi kuna system mbili zinazotembea kwa pamoja.
Mhm.
Zanzibar kuna wabunge na kuna wawakilishi. Wabunge wanashiriki katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Wawakilishi wanakaa kule, kuna baraza la wawakilishi la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hizo ni double cost.
Kwa hiyo ikija ya tatu kosti zinaongezeka zaidi.
Kwa hiyo ikija ni kwamba itakuwepo serikali, baraza la wawakilishi la Zanzibar, litakuwepo bunge la Tanganyika, the so called Tanganyika kama ina exist kweli, and then bunge la Jamhuri ya Muungano kama lilivyotajwa humu ndani.
Sawa? Na Tanganyika
Kwa hiyo vyombo hivyo vitatu vitakuwa vinakwenda namna hii.
na nchi ni ile ile, rasilimali ni zile zile.
Nchi ni hiyo hiyo moja, ardhi ni hiyo hiyo moja, haiongezeki. Maana tunavyosema tunaongeza hiyo serikali, ardhi haiongezeki. Tungekuwa tunasema kwa kuongeza serikali ya tatu tunaenda tuna annex Burundi inakuja, ningesema labda. Lakini ni nchi, mipaka ni ile ile, itaendelea kubaki vile vile, eneo ni lile lile, lakini tunaongeza walaji.
Kwa hiyo kwa nini hamkuanza kujadili hayo matatizo yaliyopo na utatuzi wake, alafu mwishoni ndio tujue kwamba ni muundo wa serikali ipi ambayo inaweza kutatua?
Ni kwamba ndio maana nasema mgogoro mstakabali mzima wa hiki kitu umetekwa na wanasiasa. Kwa hiyo wanasiasa pale kulikuwa na mvutano, chapter za kuanza, yani ilikuwa ni balaa. Lazima iwe chapter 1 and chapter 6, sura ya kwanza na sura ya 6, kwa sababu hizo ndo tukishazijadili ndio zitatusaidia kueleza. Na nadhani uliona hata katika majadiliano, ukija hiyo sura ya kwanza haiongelei tu mambo ya nani hii ya serikali mbili na tatu, hata siku moja. Yana mambo mengi ambayo ni mazuri. Unaona?
Mm.
Kuna mambo mengi tu ambayo ni mazuri katika hii sura ya kwanza, kwa sababu tunakwenda tunaongelea mambo ya mipaka ya nchi.
Mhm.
Ngoja nirudi hapo mwanzo, itatusaidia vizuri. Tunaongelea mipaka ya nchi, tunaongelea tunu za taifa, ni kitu gani ambacho tutakiweka kama tunu ambacho tukitakaa kinaanza kutuonyeshea mwelekeo.
Mhm.
Kina
Ambapo wanawake tulisema tunataka usawa wa kijinsia uingie kama tunu.
uingie kama tunu ya ndiyo
Chochote kinachotakiwa kufanyika, usawa wa kijinsia ndio kigezo namba moja.
ni moja ya tunu iwepo.
Kiwepo.
Lakini sasa utaona katika kujadili hizo sura ya kwanza na sura ya pili, sidhani kama umesikia haya mambo mengine.
Moja ya tunu iwepo. Hizo tunu hapana.
Wachache tumekaa tumetaja, lakini unakuta wengi ilikuwa anasimama, mimi muumini wa serikali tatu, mimi muumini wa serikali mbili.
Mm.
Haya, sisi wengine tubakie wapi? Ndio hicho nilichosema, wananchi tunatakiwa tuelewe. Bahati mbaya ushabiki ukahamia mtaani.
Mhm.
Ile Yanga na Simba ya kwenye bunge maalum ikaingia mtaani. Tunataka serikali tatu, tunataka serikali mbili. Haya, wananchi mnaotaka serikali tatu, kinachowafanya mtake serikali tatu ni ipi?
Nini?
Wakati kwenye kura za maoni watu walikuwa wanasema bwana, hizi sasa hivi ukubwa wa serikali mzigo. Kama ukubwa wa serikali ulikuwa mzigo, Lazima tutafute kitu ambacho ni mwafaka. Mimi nilitegemea tutakuja na option ya moja, serikali moja, kwa sababu tukija na serikali manake na maana ukiwa na serikali moja, manake sasa hivi viongozi wa kitaifa unajua tunao wangapi?
Serikali moja itapunguza gharama.
Manake hiyo ndio ugumu wenyewe unapokuja hapo.
Wako wangapi?
Tuna rais wa Jamhuri ya Muungano, tuna waziri mkuu, tuna makamu wa rais, tuna waziri mkuu. Tuishie hapo, ukiacha baraza la mawakilishi, huko ni wa muungano. Unakwenda Zanzibar, kuna rais, kuna makamu wa kwanza, kuna makamu wa pili.
Kuna rais.
Umeona? Lakini tuna sera imepita, wastaafu wetu lazima walelewe, lazima watunzwe.
Hao waliopita.
Ukimaliza na unajua sheria ya nchi yetu ni miaka 10. Baada ya hapo lazima uachie ngazi umpishe mwenzio.
Lakini ukiachia bado una
Bado unaendelea kutunzwa, una kamotakedi kako kadogo, una ulinzi na mshahara na kila kitu. Wewe ni rais.
hela za walipa kodi za kwangu mimi.
Hizo hizo za walipa kodi. Sasa ndio tunaanza kuongea. Umenielewa? Tunaanza kuongelea sasa huo msururu. Ukihesabu wastaafu sasa hivi tunao wangapi? Manake ukihesabu wastaafu walio ambao wameshafariki, waliotangulia mbele za haki ni wachache kuliko wastaafu waliobakia. Na wataendelea kuongea mwaka huu. Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani ni awamu yake ya mwisho hii ya kuongoza, na yeye anaingia katika kundi la wastaafu. Sasa unakuwa na Tanganyika, unakuwa na Zanzibar, na wote kila baada ya miaka 10 kuna wastaafu.
Unakuwa na muungano.
Ndio gharama nyingine inapokuja. Mawaziri wakuu ni wastaafu, gharama nyingine inaongezeka.
Kwa hiyo ikiwepo moja angalau idadi itakuwa inapungua
Itakuwa imepunguza manake kila baada ya miaka 10 watapungua wachache. Lakini sasa unao hapo literally unaongelea idadi ambayo imekutosha vizuri sana, 9, kishuka sana 8. Kila baada ya miaka 10 umeongeza, huo mzigo ubebe nani? Na je, kwa kuongeza hiyo serikali kutatusaidia kutatua matatizo ya elimu? Kwa kuongeza hiyo serikali kutatusaidia kutatua matatizo katika sekta ya afya? Je, kwa kuongeza hiyo serikali ndio kutatusaidia the so-called mikataba mibovu ambayo inatufanya wananchi tunaporwa ardhi yetu na rasilimali zetu ikarekebika? Ndio maana nikasema wananchi tusiingie kwenye mjadala wa mambo ya serikali. Kama tunataka mjadala wa serikali, muundo wa serikali, ninaomba tupitishiwe ajenda tofauti.
Kivipi?
Ije ajenda, watu waulizwe, na wakiulizwa watajibu kile wanachokitaka.
Lakini lazima pia waelewe, sio tu kumuuliza ni mbili ni tatu.
Ndio maana nasema watauliza kwa nini? Maanake tunaposema sasa tunakwenda kufanya hili zoezi, itabidi elimu ipite.
Elimu ipite kama hiyo unayosema.
Ipite ili ni mimi niweze kujua ninaenda kuchangia kitu gani.
Yes.
Maanake ukienda kule vijijini, watu hata unapoambia sijui kuna serikali mbili na serikali tatu, hawajui kwanza, haiwahusu, hawaelewi ni kitu gani.
Huyu unampa,
Sasa tusianze kuwasemea na kuongeza mgogoro usiokuwa na mambo. Mimi ninaomba wananchi tuelewe ni kitu gani, ajenda gani tunayotaka kuibeba. Sasa hivi tunataka kuhakikisha katiba hii inaturudishia umiliki wa rasilimali zetu.
naomba hapo hapo umalize kabisa, yani kuna kama dakika moja hivi ya kumalizia.
Turudishiwe rasilimali zetu. Sasa hivi tunaingia kwenye uchumi wa gesi. Tusidanganywe na michezo ya wanasiasa ya kujitia sasa hivi tunajadili muundo. Hapa swala sio muundo. Swala tunataka ile gesi iwe mali yetu sisi wa Tanzania. Tunataka hiyo uranium inayochimbwa Bahi na Songea iwe mali ya Watanzania na sio mchezo wa wawekezaji. Huu mchezo tuliouona Morogoro, kijiji kizima kimenunuliwa, watu wameenda wamebomolewa nyumba, wamelazwa barabarani. Sio huko tu. Sasa hivi unakuta the so called wawekezaji wanakwenda vijijini wananunua eka 1000, eka elfu ngapi. Kwa kweli tunaomba
Kwa hiyo dada Ave, tamani kwa dakika yako moja hiyo ni kuingilia hapo kwamba wanasiasa wanaotaka hizo serikali tatu ambazo zitatupa mzigo, wao wana maslahi yao, sababu si watakuwa viongozi, watachukua yale madaraka na nini. Kwa hiyo ndio interest yao iko pale,
sisi tunaomba kwanza watueleze ni jinsi gani mpaka sasa hivi wananchi tumeporwa rasilimali zetu, ziko mikononi mwa wawekezaji, ziko mikononi huko zinakwenda, hazitufaidi, ndio maana tuna hali ngumu. Kwa hiyo sasa hivi kitu kilichopo, bahati mbaya hapa Tanzania, kila kitu kizuri kikipatikana utakuta inatokea tu mjadala wa kuwavuruga kutoka kwenye yale majadiliano ya msingi mwende kwenye vitu visivyokuwepo.
kama dengue.
Sasa hivi tunataka kuhakikisha rasilimali za taifa zinabaki mikononi mwa Watanzania na zinatufaidia sisi katika kuboresha elimu, afya na mazingira yetu.
Sasa hivi tuko kwenye dengue.
Kwa hiyo mambo ya serikali hayo yaje baadaye tukishakuwa tumerekebisha hiki tunachokiona. Tusitafute tatizo juu ya tatizo. Tunaomba kwanza turekebishe hiki tulichonacho kwa muundo tulionao.
Lakini mnarudi mwezi wa 8, mnarudi mwezi wa 8 bungeni.
Ndio nasema tunatakiwa turekebishe kwa sababu kuna ushabiki umehamia mtaani. Lakini nadhani wengi wamechukua ushabiki bila kujua ni nini. Ina maana kodi, wakati wafanyabiashara wanaandamana wanapinga kodi, watu hawakuelewa ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Sasa naomba ni kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, hatutaki mizigo, tunataka kupunguza. Kwa hiyo chochote kitakachopendekezwa kiwe ni cha kutupunguzia mizigo na kutuhakikisha kwamba umiliki wa rasilimali za taifa unabaki mikononi mwetu.
Kwa hivyo mtakavyokwenda sasa mwezi wa 8, bado mtakuwa na serikali 2 na 3, au mtajadili matatizo ya wananchi na utatuzi wake ili baadaye mwishoni tujue kwamba au ishapita? Maana hata sielewi.
Majadiliano ya sura ya kwanza na ya sita yamepita, bado kupigia kura haujachaguliwa.
Kwa hiyo mshachagua muundo wa serikali? Okay.
Kwa hiyo maamuzi yanakwenda kutolewa huo mwezi wa 8 inshallah, Mungu akiruhusu.
Baada ya maamuzi ya mwezi wa 8 bungeni, maamuzi yatafanyika pia nje ya bunge.
Ni baada ikishapita ule mwezi wa 8 tunaenda kuipitia rasimu nzima na kuweza kuitolea mapendekezo.
Mkishapitisha basi.
Hilo pendekezo la rasimu ndio litakaloletwa sasa kwa wananchi. Likiletwa kwa wananchi, wananchi waweze kupigia kura.
Sasa kama hiyo serikali moja mbona haijajitokeza sana kama ndio yenye unafuu zaidi ya kupunguza hizo kulipalipa, kuwalipia lipia gharama nyingi tu hizo,
Sasa ni bahati mbaya sana kwa sababu katika mchakato mzima wa kura za maoni, kitu kikubwa ile sheria ilisema uwepo wa Jamhuri ya Muungano, na nadhani ndio sababu kubwa sana iliyofanya wengi waliotoa maoni hawakugusia chochote kuhusu muundo wa muungano, badala yake wakawa wanaozungumzia masuala mengine. Tunataka tuone rasilimali zinarudi kutufaidia, tunataka haki zetu zije, tunataka. Hawakuongelea muundo kwa sababu iliambiwa kwamba muundo wa muungano lazima ulindwe. Kwa hiyo hicho ni kipengele ambacho wengi walikielewa hivyo, na ndio maana hawakutoa mchango. Na ndio maana nikasema kwa sasa hivi ningeomba twende kwa ile dhana ambayo ilikwenda kwa wananchi ya kwamba tunataka tuangalie jinsi gani katiba itakuja kutuhudumia. Mambo ya muundo wa muungano, tuelimishe jamii, twende tukawaulize Watanzania, je, wanautaka bado huu muungano hawautaki? Namba moja. Namba mbili, kama wanautaka, wanautaka muungano wa namna gani? Hilo jibu ndio litakalotusaidia kubungurua hiki tulicho nacho. Lakini wakati tumeshaweka mambo yetu sawa. Sasa hivi mambo ya gesi, uranium, tuna dhahabu zetu, tuna tanzanite zetu, tuna kilimo chetu, tuna ardhi yetu, tunapenda ibaki kutuhudumia.
ituhudumie. Asante sana madam, tunakushukuru sana. All the best ukirudi huko, mapambano naamini ni hayo hayo, ili uweze kutuwakilisha vizuri, kwa sababu tunachotaka kwa kweli sio idadi ya serikali, isipokuwa tunataka changamoto hizi tulizonazo ziweze kuondoka.
Asante.
Yeah. Kwa hiyo mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive, nadhani Dr. Ave Maria ameweza kutuelewesha, na mimi leo nimeweza kupata kitu kwa sababu nilikuwa gizani kabisa. Mimi kwa sielewi idadi ya serikali itanisaidiaje, kwa sababu ninachokiona ni kwamba shida, wanawake wanakufa kwa ajili ya kujifungua, haiwezekani kabisa. Nazidi kuona matabaka makubwa kwenye sekta ya elimu. Mtu ambaye hana uwezo, mtoto wake anakuwa yani ni bora tu hata akae nyumbani. Yaani elimu ambayo anaenda kuipata quality yake kwa kweli ni ndogo sana, inadharaulika kabisa. Na wale wanaojiita viongozi katika jamii yetu kuanzia ngazi zote, hakuna hata, yani kama wapo ambao wamepeleka watoto katika shule hizi za kawaida ni wachache sana. Wengi wao watoto wao wanasoma private, wanasoma shule za maana, na wengine wamepelekwa hata nje ya nchi kabisa. Alafu huyo mtu ni kiongozi na wewe unamshabikia, unampigia makofi, unampa na kura yako, wakati yeye maisha anayoishi ni tofauti na wewe. Daraja lililopo ni kubwa, yani kuna gap kubwa sana. Sasa itakuwaje? Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambavyo inabidi tuvifikirie. Kwa hiyo hata katika mchakato huu wa katiba, hebu tujaribu kufikiria. Usiende tu kwa sababu kiongozi wako anaenda. Yaani kwa jinsi ambavyo Dr. Ave Maria alivyosema, mimi natamani kweli kabisa sasa hivi zingewekwa hapo option ya serikali, mimi ningechagua moja ili mzigo upungue. Kwa sababu mwisho wa siku kila unachoenda kununua kwako kodi unakatwa wewe ili hao viongozi waweze kulipwa. Sasa ya nini kwenda kulipa viongozi wote watatu au wawili? Mimi ningeona ni bora nimlipe mshahara kiongozi mmoja, au hao wachache wa serikali moja. Kwa hiyo kwa kweli lazima tutengeneze utaratibu mzuri pia wa kuwapa elimu wananchi. Mimi leo nimepata elimu kutoka kwa Dr. Ave Maria na ninaona kwamba kwangu mimi kwa kweli serikali moja ndio ingenifaa, itue huu mzigo ili zile rasilimali zilizopo ziende zikanunue madawa, wanawake waweze kujifungua vizuri, wanawake wasipoteze maisha kwa ajili ya kuongeza taifa. Zaidi ya hapo nikushukuru sana kwa kuangalia kipindi.
Niwashukuru sana Tigo pamoja na QFL, bila kusahau watengenezaji wa Family Medicated Soap pamoja na Family Dent. Wao ndio wametupatia fursa hii. Lakini washukuru sana jamani, kama nilivyokuambia wiki iliyopita, hii nguo nzuri kwa kuwa tulianza wiki iliyopita hichi kipindi limeendelea nacho leo tena. Ni pale pale Beauty Point kwa Madam Faiza, lakini vile vile nywele ukitaka fika kwa Rose Brazilian Mikocheni, bila kusahau Maznat Bridal kwa ajili ya masuala ya makeup. Mimi naitwa Joyce Kiria, tukutane wiki ijayo hapa hapa East Africa TV ndani ya Joyce Kiria WanawakeLive.
Mashujaa, tuna nguvu, tumeweza, tumeweza, mashujaa,
WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.